Majina ni Jafarry Ally, mimi ni mwenyekiti wa hii NGO inaitwa FTK. Na FTK tumekuwa tukitoa huduma kwa jamii inayozunguka eneo hili la Lower Moshi, tukiwa tunawahudumia wananchi wapatao 95,000 kwenye eneo la Lower Moshi, zikiwemo kata za Kahe, Mabogini, Arusha Chini, lakini pia tuna kata zingine zilizoko upande wa Hai na Simanjiro. Kwa hiyo hivi vyote vijiji vinavyotuhudumia, vinavyotuzunguka TPC vinahitaji huduma za kijamii, na kwa maana hiyo kama TPC tunatumia FTK kama chombo cha kuweza kutolea huduma hizi. Kwa hiyo kwa mwaka tunatumia takriban bilioni 1.5 kama huduma za jamii, na leo hii nitaweza kuelezea maeneo haya mawili. La kwanza ni eneo la elimu, pamoja na kudhamini watoto wapatao 250 kwa mwaka wanaokwenda katika elimu ya vyuo vya ufundi pamoja na vyuo vikuu, lakini pia tunasaidia katika ukarabati wa mashule, kutengeneza madawati, kulipa walimu wa ziada ili swala la elimu kwenye eneo la Lower Moshi liweze kuweza kuwa lenye manufaa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshakarabati shule kadhaa, na hapa zikiwepo shule ya Arusha Chini ambayo tumefanya hivi karibuni kwa zaidi ya milioni 198. Tumekarabati sasa hivi shule ya Kiyungi, nafikiri tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro atakuja kuizindua, ambayo na yenyewe tumetumia zaidi ya milioni 150, na awamu ya pili ilikuwa milioni 98 ambayo tumeshakamilisha. Na upande wa TPC sekondari ndio hapa tumetoka kuzindua miradi mikubwa miwili. La kwanza tumejenga bweni ambako litaweza kuwahudumia watoto wa kike, watoto wa kike ambao wamekuwa wakitoka eneo la mbali kidogo, karibuni kilomita 10 kuja kusoma TPC sekondari. Na watoto hao wa kike walikuwa wakipata changamoto kubwa sana katika kusafiri kwao, hakuna usafiri ulio wa uhakika, na hivyo watoto wa kike wanapata temptation na masuala mengine ambayo yalikuwa yanawaondoa katika swala zima la usomaji wao. Kwa hiyo bweni hili limegharimu shilingi milioni 144 na litachukua wanafunzi wapatao 68 kwa wakati mmoja. Kwa kama tulivyoliona bweni hilo limeshaanza kutumika. Na mbali ya bweni tumeweza kuzindua pia jengo jipya ambalo tumejenga library. Jengo hili na lenyewe limegharimu karibuni shilingi milioni 126. Ni jengo ambalo tuna imani likishawekewa furniture za kwake basi itakuwa ni library moja nzuri kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma hapo waweze kuwa wanapata huduma za library kwenye eneo la karibu na wao. Na huduma zote hizi mbili tuna matarajio kwamba matokeo katika shule yetu ya sekondari ya TPC yataweza kupanda kwa siku za hivi karibuni.
Imekuwa siku kubwa na nzuri kwetu kwa sababu tumefanya uzinduzi wa miradi mikubwa mitatu kati ya miradi mingi ambayo shirika letu limetekeleza. FTK ni shirika ambalo limeundwa kwa ushirikiano wa kiwanda chetu cha sukari cha TPC kwa kushirikiana na shirika lililoko Uholanzi linaitwa FEMI. Wote hao wawili wanachangia fedha kwa ajili ya kuendesha FTK. FTK kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuangalia mambo matano: kusaidia masuala ya elimu eneo la Arusha chini, kusaidia masuala ya afya, kusaidia masuala ya miundombinu kwa sababu barabara za eneo hili zinaharibika sana kipindi cha mvua, kusaidia masuala ya kipato na masuala ya mazingira. Hayo ndio maeneo matano ambayo FTK inajikita. Na katika elimu, ambapo leo ndio kazi kubwa tumekuwa tukiifanya leo katika shule yetu ya sekondari ya TPC ambayo inamilikiwa na serikali, FTK ilifanya upembuzi kwa kushirikiana na shule na gundua kwamba shule ilikuwa na upungufu mkubwa sana wa mabweni. Kama nilivyoeleza pale awali ni kwamba shule ile ilikuwa inatumiwa na watoto wanaotoka maeneo ya kule Katanini na walikuwa wanakuja huku kwa ajili ya kujipatia elimu, lakini ilikuwa ni mbali sana na walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, hivyo walilazimika kutembea mwendo mrefu na hususan watoto walikuwa wanajikuta wapo katika mazingira hatarishi sana.
Mbali sana na makazi ya wanafunzi, jambo ambalo sasa unakuta linaleta shida kwa wanafunzi kutembea umbali mrefu kutoka makazi walipo mpaka kufika shuleni. Kwa kweli hii hali haijaturidhisha, inatukumba na inatusababisha kurudi nyuma kitaaluma, kwa sababu watoto hapa unakuta wanafika saa 3 na wanalazimika baadaye kuondoka saa 9. Unakuwepo kwa sababu ya ule umbali, wanakata tamaa, wengine wanakata tamaa sana. Wapo wanafunzi wanakata tamaa, na wale ambao unakuta wanafika wamechelewa, Wanaingia kwenye bushes huko msituni, wanajificha huko. Sasa kuna siku juzi tu nilikuwa napita hapa unapoona kwenye ile pori hapo, nikakutana na wanafunzi kwa nakagua kagua, nikakutana na wanafunzi walivyoniona tu wakakimbia. Sasa inakuwa kidogo ni kero. Kwa hiyo wanaogopa kwamba sasa mimi nimefika saa hizi saa 3, nikifika pale mwalimu ataniadhibu. Kwa hiyo anaona solution ni kuingia nini.